Kwa majina naitwa Nikundiwe Majoya, ni kaimu muhifadhi katika hifadhi hii asilia ya Amani. Katika hifadhi hii tuna hifadhi bayoanuai zote ambazo zinapatikana katika msitu huu, lakini pia kupitia ufadhili wa EAMCEF wameweza kutufadhili katika nyanja tofauti tofauti, ikiwemo ulinzi kwa maana ya doria, ufanyaji wa usafi katika mipaka, ufanyaji wa usafi katika njia za utalii na kuboresha vyanzo vyote vya maji, na pia katika suala zima la kufanya doria katika maeneo ambayo yalikuwa yanaonekana na changamoto, hususan swala la madini. Kupitia mfuko huo umekuwa ni chanzo muhimu cha mapato kwa wananchi, kwa maana kwamba kazi zile ambazo zinatoka au zinatolewa na ofisi zinaenda moja kwa moja kuwagusa wananchi ambao kazi hizo ndo wanafanya, hususan kama za kusafisha mipaka, kusafisha njia za watalii kwa maana nature trail, driving route ambazo zinafikisha katika vivutio vya watalii. Sasa faida na ambayo tumeipata kupitia mfuko huu ni kwamba vyanzo vingi vya utalii, yani kwa maana ya vivutio vya watalii, vimekuwa vimeboreshwa na pia kusababisha ongezeko la watalii. Hususan tukiangalia kwa mwaka uliopita tulikuwa na idadi ya watalii ambao ilikuwa ni 3,000, lakini kwa mwaka huu mpaka sasa tumefikika idadi ya watalii 6,000, na kiwango cha mapato pia kimeongezeka kutoka milioni 30 ambazo tulikuwa tunazipata hapo awali na sasa hivi tumepata almost milioni 40 na kwa hiyo tunaona impact kubwa ambayo imetokana na mfuko huu wa EAMCEF kwa ufadhili ambao wanafadhili katika hifadhi hii. Lakini si hilo tu, tunaona pia maboresho ya viumbe hai ambao vipo katika hifadhi hii vinazidi kuboreka na vinazidi kuwa vingi, hata vile ambao vilikuwa vimetoweka awali kwa sasa vimekuwa vimerejea katika hali yake ya kawaida, kwa maana ya ndege ambao walikuwa wameshaondoka kipindi hicho, sasa wamerejea, na viumbe wengine wengi kama vinyonga ambao wanapatikana katika msitu huu ambao pia ni adimu wenye pembe 12 na ndege tofauti tofauti na vipepeo. Kwa hiyo kupitia hili linaboresha na kuhuisha maisha ya wananchi ambao tumepakana nao ambao ni vijiji 20 na pia kuboresha mazingira halisi ya Amani. Kupitia mfuko huu tumeweza pia kufaidika kupitia jamii ambayo inazunguka kwa maana ya vijiji 20 inayotuzunguka, kwa maana kwamba wanavijiji wamepewa miradi tofauti tofauti katika kuwawezesha kupata kipato. Kwa mfano miradi ya nyuki, bustani za miti na ufugaji wa samaki. Vitu hivyo vimewawezesha wananchi hao kujikita zaidi katika kazi hizo kwa maana ya kujipatia kipato na hivyo kupunguza zile movement, kuingia msituni kwa ajili ya kujifanyia kazi ambazo sio rafiki katika kuhifadhi mazingira. Lakini pia mradi huu umeweza kuboresha maisha ya wananchi kupitia miradi hiyo ambayo wamepewa, kutoka pale walipokuwa wakiishi maisha ambayo yalikuwa hayana kipato cha moja kwa moja, lakini sasa wamepata miradi tofauti tofauti ambayo inawawezesha kuwaingizia kipato ili kuweza kujikimu katika maisha yao ya kawaida. Pia imetuweka karibu na wananchi kwa maana ya kupata baadhi ya habari au taarifa tofauti tofauti nje ya hifadhi katika kuboresha uhifadhi. Mfano, panapotokea swala zima la uhalifu ndani ya hifadhi, inakuwa ni rahisi sana kwetu sisi kushirikiana na jamii kutupa taarifa kwamba nani anaharibu, nani ameingia na namna gani ya kuweza kushirikiana nao katika kukabili hilo swala, hususan mpaka kukamata wale wahalifu.
Kwanza kwa hifadhi ya mazingira asili ya Amani kuna vitu vichache ambavyo vinavutia wageni ambao wanasababisha kuwaleta. Tunaanza na kwa upande wa reptiles au reptilia, kuna kinyonga na pembe tatu anaitwa three horned chameleon. Yeye anapatikana katika milima ya East Usambara pekee. Kwa wageni ambao wanapendelea viumbe wa reptilia basi wao wanakuja kumwangalia. Lakini kwa upande wa ndege pia kuna baadhi ya ndege ambao wanapatikana kwenye mlima huu tu Kama kuna Amani Sunbird, kuna forest warbler ambao kwa kurekodi maeneo mengine ni ngumu kuwaona, wanapatikana Amani, wanakuja. Lakini kwa vivutio tena vingine ambavyo ni common kama maporomoko ya maji, kutembea kwa msitu, basi vivutio hivyo huwa vinavutia sana wageni na kuja. Na kikubwa tunachofaidika sisi wana vijiji, cha kwanza ni elimu. Tunapata elimu ya viumbe hai kama sisi waongozaji wa watalii ambao tunatoa hizo information. Tumepata elimu kubwa sana kutoka kwa wageni, kutoka kwa watafiti, na kingine fedha. Tunapotembea na wageni tunapata malipo ya utembezaji, na hicho kinatusaidia kwa upande mmoja au mwingine kujiendesha katika maisha kila siku. Lakini pia ukiachana na mimi mwongozaji, hata wana vijiji wanapata wasaa kuuza bidhaa kama karafuu, viungo hivi, lakini pia matunda na vyakula mbalimbali.
Mimi naitwa Margaret Victor, nafanya kazi na mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tao la Mashariki kama afisa miradi wa kanda ya kaskazini, ambayo kanda ya kaskazini inajumuisha mikoa miwili, mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Tanga, ambapo pia kuna halmashauri za wilaya tano. Halmashauri za wilaya nne ziko mkoa wa Tanga ambazo ni Mkinga, Muheza, Korogwe pamoja na Lushoto, na moja iko mkoa wa Kilimanjaro ambayo ni halmashauri ya wilaya ya Same. Mfuko unatoa fedha kwa njia ya maandiko na tunafanya kazi na wadau mbalimbali ikiwemo hifadhi ya mazingira asilia ya Amani kama hifadhi mojawapo ambayo iko ndani ya milima ya Tao la Mashariki. Na hifadhi ya mazingira asilia ya Amani kila mwaka tunawapa milioni 49 kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za uhifadhi, utunzaji wa msitu pamoja na utalii ekolojia, zikiwemo kusafisha mpaka, kufanya doria na kusafisha njia za watalii na vile vile kuboresha vivutio vya watalii kama vile campsite, kuziboresha, kuwekea labda mabenchi kwa ajili ya wageni kukaa. Na vile vile tunafanya kazi pia ya kuwapa fedha kwa ajili ya kufanya doria, na doria hii ni shirikishi ambayo inashirikisha wananchi na ni wananchi wa vijiji ambavyo vinapakana na hifadhi ya mazingira asilia ya Amani. Na tangu tumeanza kuisupport hifadhi ya mazingira asilia ya Amani, tumeona mabadiliko makubwa. Kumekuwa na ongezeko la bayoanuai kwenye hifadhi hii, vile vile na uharibifu umepungua, na uelewa wa jamii kuhusiana na umuhimu wa kuhifadhi misitu pamoja na vyanzo vya maji umeongezeka. Yaani ukipita kwenye maeneo ambayo mfuko una miradi mbalimbali hii ya kijamii, kwa mfano ya miradi ya ufugaji nyuki na mingine ya ufugaji wa samaki, unaona namna gani ambavyo mwananchi anaweza kukuelezea umuhimu wa msitu, na hata inapotokea majanga kwa mfano ya moto au uhalifu mwingine, inakuwa ni rahisi kwa yule mwananchi kuripoti au kutoa taarifa kwa wahifadhi kwamba kuna hali sio shwari kwa upande wa kijiji, huku kijijini kwetu, labda kuna mhalifu ameingia au kuna moto umeingia ndani ya msitu. Kwa hiyo tunaona mabadiliko makubwa sana, hata wananchi wenyewe wanakiri kwamba kuna baadhi ya vyanzo vya maji vilikuwa havitoi maji, lakini sasa hivi vinatoa maji na msitu umefunga. Na vile vile kumekuwa na ongezeko la watalii kama ambavyo mhifadhi amesema, watalii wamekuwa wakiongezeka na wanakuwa wanaongezeka kwa sababu ya kutangaza vivutio vilivyopo ndani ya huu msitu wa Amani. Na Tao la Mashariki ni mojawapo ya taasisi ambayo inachangia kwenye kutangaza msitu wa mazingira asilia ya Amani.
Tunatunza mazingira kwanza kwa kuzuia viashiria ambavyo vinaweza vikaleta shida katika mazingira yetu, ambayo ni uhalifu wa aina mbalimbali. Tunadhibiti katika kuangalia kwamba usalama wa hifadhi unatuna, yani unakuwa ule ambao unatakiwa, kwa kuweza kuangalia vyanzo aidha vya mito na uharibifu wa misitu, aidha kuchomwa kwa misitu, aidha uharibifu wa ukataji miti na namna zake zote ambazo zinaleta uhalifu. Hii tunazuia, na katika kuzuia huko tumegundua kwamba hakuna njia pasipo kuzuia uhalifu, maana uhalifu unasababisha kwamba tukose mafanikio katika misitu yetu ya Amani Nature Reserve. Tunakosa mafanikio kwamba jambo la kwanza, Asili ya wanyama wanatoweka, ndege wanakuwa hakuna, na tunakosa hali ya hewa nzuri kwa sababu ya tukikaidi kutotunza nini mazingira. Kwa hiyo tunayatunza tuhakikishe yanasaidia vizazi hivi ambavyo vilivyopo sasa na vizazi vijavyo.
Nimenufaika katika maeneo ambayo tunaishi, kwanza kutokana na wahifadhi ambao wapo katika msitu wetu wa Nature Reserve Amani. Tunashirikiana nao katika kazi mbalimbali, hususani katika kusafisha njia ambazo wanapitia watalii wetu ambao wanatuingizia kipato hata cha taifa au katika vijiji, sababu wanapokuja watalii wakipita katika zile njia ambazo tunazifanyia kazi, basi na sisi kama ofisi inatuangalia, tunapata kuishi na familia zetu, sababu tunalipwa tunapokuwa tunafanya kazi zile za kutengeneza tray au kulimia mipaka. Wakati wa kilimo, wakulima wengi huwa wanaachia mashamba yao yanaathirika na majani sana. Kwa hiyo kama mkiwa hamjasafishia mipaka, ina maana kwamba wakiandaa mashamba wakati wa mwaka wanachoma moto. Kwa hiyo huwa mara nyingi tunapata ajira, tunasafisha mipaka ile ili moto usije kuvuka katika maeneo ya hifadhi.
Maji ambayo tunaweka ni kwa kuchimba, kama unavyoona tunachimba udongo kupeleka upande wa juu tunaita fanya juu, au kama unapeleka udongo upande wa chini tunaita fanya chini. Hii inasaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo mvua zinaponyesha, ili kusitokee mmomonyoko wa udongo. Ukizingatia maeneo haya ya Usambara Mashariki, mashamba yako kwenye milima, kwa hiyo kunakuwa na mmomonyoko wa udongo, na hivyo mbolea mara nyingi inakwenda, mvua zikinyesha inakwenda mabondeni. Lakini kwa kuweka makinga maji inasaidia kwa kuzuia mmomonyoko wa udongo na mbolea kuweza kubaki mashambani. Na huwa tunapanda mazao mbalimbali kuimarisha kinga maji. Unaweza ukapanda mananasi, ukapanda miwa au ukapanda majani ya Guatemala. Ni chaguo la mkulima, kwa sababu mkulima anachagua mwenyewe kama ana ng'ombe au ana mifugo, anapanda Guatemala, ambazo ile Guatemala zinamsaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo na kuweza kuimarisha kinga maji. Lakini akivuna yale Guatemala au yale majani ya Guatemala, anapelekea wanyama wake. Wale wanyama wake na wakishakula wanampatia mbolea, anarudisha shambani. Kwa hiyo kunakuwa na vitu vyote vinafaidika. Lakini akipanda miwa, mkulima anamsaidia kuongeza kipato, lakini pia kupata lishe, na pia yale majani ambayo anakuwa akivuna miwa yake anapelekea pia mifugo yake. Akipanda mananasi anapata chakula, lakini pia anazuia mmomonyoko wa udongo, lakini pia anaweza kauza akapata kipato. Katika huu mfuko wa uhifadhi wa milima ya Tawa la Mashariki, tunao mradi mwingine pia wa kilimo cha maparachichi. Wakulima walipata taarifa kwamba kuna sehemu zingine wanalima maparachichi, na ukianganisha hali ya hewa ya huko na hali ya hewa ya huko Amani, maparachichi hayo pia yanakubali. Kwa hiyo wakaomba kwenye mradi kwamba tunaomba na sisi tuweze kupatiwa miche, na wakulima wamepatiwa miche na wameweza kupanda, ambayo miche hiyo itawasaidia pia kuhifadhi mazingira, lakini pia na kuweza kuongeza kipato. Kwenye upande wa kilimo cha hifadhi ya ardhi na maji mashambani, tuna wakulima katika kijiji hiki 40 ambao wa kijiji cha Shebomeza ni 40 ambao wamefaidika. Lakini kuna wakulima wa vijiji vingine pia ambavyo wamefaidika, karibu vijiji vitatu ambavyo navyo ni wakulima 40 40. Kwa hiyo tuna karibu wakulima 120 ambao wamefaidika na mradi huu wa kilimo cha hifadhi ya ardhi na maji mashambani.
Tumefundishwa ukulima wa makinga maji kwa sababu ya kuzuia mmomonyoko wa udongo. Shamba langu lilikuwa liko kame sana. Yaani lilikuwa liko kame, halikubali mazao ya aina yoyote. Lakini baada ya kufundishwa kilimo hiki cha makinga maji, kwa kweli nanufaika kwa sababu navuna mazao mazuri. Magutamala hayo yalikuwa hayakui, yako madogo sana. Lakini kwa sababu navuna gotamala, napeleka kwenye ng'ombe, naweka mbolea vizuri, navuna magotamala vizuri na kulishia mifugo yangu vizuri. Nilikuwa sivuni mahindi vizuri, lakini sasa hivi navuna mahindi mazuri kabisa kwa sababu mvua inapokuja maporomoko yanakuwa hayapo tena. Maji yanapotoka juu yanakuja yanaishia kwenye kinga maji, yanakuta mazao yatakayopita yanakuja yanakuta kwenye mfereji. Kwa hiyo maji hayaendi kwa kasi tena.
Kijiji cha Shebomeza ni kati ya vijiji ambavyo vinazunguka hifadhi ya mazingira asilia ya Amani, na kutokana na mazingira ya Vijiji vyetu ambavyo viko huku milimani, mashamba mengi yako kwenye miinuko. Na kutokana na kuwa kwenye miinuko, uzalishaji wa mazao umekuwa mdogo. Kwa hiyo tukaona ili kupunguza uharibifu kwenye msitu, kwa sababu watu hawapati kipato kupitia kwenye mazao, tukaona ni vyema tukaja na teknolojia hiyo ya kilimo cha kuhifadhi ardhi na maji mashambani ili waweze kuvuna mazao mengi zaidi na kupunguza uharibifu kwenye msitu. Kama tunavyoona hapa shambani kuna haya makinga maji ambayo ni fanya juu. Haya yanasaidia kuzuia mmomonyoko wa udongo na kuhifadhi maji, ardhi inakuwa na unyevu muda mwingi kwenye mashamba, kwa sababu maji yanapofika kwenye ili kinga maji yanatua pale, yanapotua yanakuwa yananyonywa kidogo kidogo kwenye ardhi, kwa hiyo kunakuwa na unyevu. Kwa hiyo kutokana na hilo, mfuko ukaona ni vyema ukasaidia wananchi pia kuongeza uzalishaji wa mazao kwenye mashamba yao, hasa wananchi ambao mashamba yao yako kwenye miinuko mikali.
TARURA Mashariki baada ya kufika kwenye mradi huu walitoa elimu, sio kwa kikundi hiki tu, walitoa elimu kwa wanakijiji wote. Baada ya kutoa elimu ile ikapatikana. Kwa hiyo kuna mabwawa mengine ya watu binafsi licha ya bwawa hili. Hili ni bwawa la kikundi cha watu wanaotunza mazingira mtoni. Kwa hiyo ikabidi mradi huu wakauchukua wenyewe hawa watu wa mazingira mtoni, ina maana kwa sababu hawapati faida yoyote wakilinda huo mto na kufanya usafi. Kwa hiyo ikabidi wakapata mradi huu kutoka Tawi la Mashariki. Mradi huu unawasaidia wenyewe, pia unawasaidia kwa ajili ya kutunza mazingira na kuwajibika vizuri sana katika mambo ya kufanya kazi zao za kijamii, kwa sababu kutunza mazingira unajua ni hamna malipo, ni mtu kakubali yeye mwenyewe kutunza hayo mazingira. Sasa baadhi ya kuona wanatunza wenyewe mazingira hivi, Tawi la Mashariki ndo akaona waletee mradi huu ili kwa ajili ya kukidhi baadhi ya shida ndogo ndogo.
Sisi tulikuwa tuko kwenye uhifadhi mto huo wa ambao wanaita Malale. Kwa hiyo baada ya kuonekana kwamba sisi hatupati kipato chochote kule, kwa hiyo watu wa mfuko wale wakaona kwamba watupe mradi huu ambao ni wa samaki, ufugaji. Tukapelekwa, tukaenda tukachukua mbegu Ruvu Dar es Salaam, tukaleta hapa, tukaweka mbegu, tukafuga samaki wale wakakua, tukawatoa, tukawauza, tukapata hela. Hiyo hela tulioipata ndio tukaamua tena tuanzishe samaki wengine, maana tusiache tu ili bwawa likakaa vile vile. Tukanunua samaki wengine, tukanunua vyakula vyetu vya asili sasa, maana tunatumia mapumba sasa hivi. Kwa hiyo tumenunua yale mapumba tunalisha, afu hela zingine tukaamua tugaiane sasa, japo kila mtu ajue kwamba kumbe kazi hii ina faida kiasi fulani.
Tumenufaika na mradi wa samaki kwa kitoweo na manufaa ya kuwapeleka watoto shule. Kwa hiyo tunashukuru tumefaidika kwa hayo.
Mfuko wa Hifadhi ya Milima ya Tawi la Mashariki hapa unafadhili mradi wa ufugaji wa samaki. Hawa na kikundi Wajikomboe ni kati ya watu ambao wanahusika kwenye kutunza vyanzo vya maji. Na kwa sababu ile shughuli wanayoifanya kutunza vyanzo vya maji, kuhakikisha vyanzo vya maji haviharibiwi, hawaingizi kipato chochote, sasa ni kazi ya kujitolea. Wakaona waombe mradi wa samaki kwa sababu mfuko unatoa mradi kwa wanajamii ambao kile kitu ambacho wanakitaka wao, ili waweze ili kiwe endelevu. Kwa sababu ukimletea mtu kitu ambacho yeye mwenyewe hajakikubali, kuwa endelevu kidogo itakuwa ni changamoto. Wenyewe ndo waliomba, kwa sababu kazi wanazozifanya ni za kutunza vyanzo vya maji, wakaomba wawe na mradi wa ufugaji wa samaki. Na mradi huu kwa kweli umewasaidia kwa sababu wanakuwa wanapata kipato na vile vile wanapata kitoweo. Wanapokuwa wanavua hapa kijijini, wale samaki wanashambuliwa sana, sababu nakumbuka mara mwisho nilikuja hapa kijijini wanakuambia wale samaki ni watamu sana, mpaka ikafika mahali wakawa wanakuja kuwadokolea dokolea kidogo huku kwenye bwawa. Na baadhi ya watu walichimba mabwawa yao binafsi.
Na wenyewe pia walipata mbegu ya samaki, nao wanajipatia kipato vile vile na kitoweo kwenye familia.
Shule hii ya sekondari Mnyuzi tuna mradi kwa kushirikiana na EAMCEF ambao wao wametuwezesha katika idara ya mazingira, hususan katika eneo la miti ambayo walitupa tukaotesha vitalu, na vile vitalu tuliweza kupata miche isiyopungua 4,500. Mingine tulitumia katika mazingira yetu ya shule kama mnavyoona, miti aina ya misederea ambayo tumeipanda katika mazingira yetu. Tulipanda miti takribani 180 katika mazingira haya. Kwa bahati nzuri au mbaya, kuna mingine mnaiona, mingine katika mazingira hayo ya mabweni kidogo iliondolewa ili kuweka mazingira ya ujenzi. Tulipata mradi wa ujenzi, kwa hiyo baadhi ya miti kidogo ikawa imeondolewa kupisha ya mazingira yale. Lakini kuna miti mingine tuligawa katika taasisi zinazotuzunguka ikiwemo taasisi za serikali ambazo zinatuzunguka katika mazingira yetu haya ya kata Mnyuzi, kituo cha polisi, hospitali, kituo cha afya Mnyuzi pamoja na shule ya VETA Mnyuzi. Nao walipata miche ambao nao walitumia kuipanda katika mazingira yao. Kwa hiyo tulipopita kuikagua ndani ya kipindi kile tulipogawia, miche yote ilipandwa na ilikuwa ikiendelea kutunzwa na hakukuwa na mche ambao umekufa. Kwa hiyo mazingira yetu haya na mazingira ya taasisi za serikali yamenufaika kiasi kikubwa sana na mradi huu.
Mimi hapa miti ina faida. Wawezeshaji walivyotupa miti imetupa faida kama vile vimvuli, imetupa hewa safi, pia imetusaidia kupata malighafi kama vile mbao, pia imetusaidia, imetupa dawa kama mizizi. Napenda kuwashukuru sana wawezeshaji wa miti. Mimi nikiwa kama rais wa baadaye, nikimkuta mtu anaharibu, anakata miti ovyo, nitamuonya, nitatoa sheria kali kuhusiana na mazingira.
Naipeleka elimu hii kwa sababu miti ina faida nyingi sana. Kwa sababu miti kwanza tukipanda maeneo ya nyumbani inakinga majengo yetu, kwa sababu miti inakinga upepo. Kwa hiyo nyumbani tunaposhauri kupanda miti tunasaidia yani nyumba zetu yani upepo unapokuja zile nyumba zisifanyeje, zisiharibike.
Mfuko unafadhili miradi mbalimbali ya kijamii ikiwemo ya elimu ya uhifadhi mashuleni, na shule ya Mnyuzi Sekondari ni kati ya shule ambazo zimenufaika na miradi hii ya elimu ya uhifadhi mashuleni. Shule hii iko katika kijiji cha Mnyuzi ambacho ni kijiji kimojawapo ambacho kimepakana na msitu ya hifadhi ya mazingira asilia ya Amani. Na tulileta mradi huu hapa kwa sababu jamii inazunguka msitu wetu wa Amani ambao uko kwenye hatari kubwa ya uharibifu, na wanaoharibu ni wanajamii pamoja na watu wengine ambao wanatoka nje ya eneo hili. Kwa hiyo kwa kuleta hii elimu ya uhifadhi kwenye mashule inasaidia kwa sababu tunaanza kumkuza mtoto apende mazingira tangu akiwa mdogo. Yaani anaanza kuwa wakili wa mazingira. Kwa hiyo tunaamini kwamba ile elimu wanapoipata hapa mashuleni vile vile wanaipeleka kule majumbani. Na vile vile huwa wanapokuza miti kwenye bustani za shule hizi, kuna kipindi wanawagaiwa miti, wanaenda kupanda kwenye mashamba yao majumbani. Kwa hiyo ile wanapopeleka ile miti kule majumbani, kila mmoja anakuwa anaeleza kwa nini nimeleta hii miti, shuleni tumejifunza nini, tumejifunza umuhimu wa miti na umuhimu wa kuhifadhi mazingira na umuhimu wa msitu wetu wa Amani.